Kwa nafasi hii, na kwa kweli nianze mchango wangu wa kukupongeza. Unaendesha kikao vizuri sana, upo vizuri sana Mwenyekiti. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana hatua ya serikali na ya Mheshimiwa Rais kutoa kibali cha ajira 21,000. Jambo hili sio la kupongeza tu kwa maana ya utaratibu wa kawaida. Katika kipindi ambacho dunia nzima ina changamoto za kiuchumi, katika kipindi ambacho kuna nchi tunapozungumza leo zimeshindwa kulipa mishahara ya watumishi, katika kipindi ambacho kuna nchi ambazo zimeshindwa kulipa mishahara ya waheshimiwa wabunge, lakini sisi sio tu kama tunalipa mishahara, tunaajiri watumishi wapya. Jambo hili haliwezi kupita bila kuzungumziwa vizuri. Ni jambo kubwa, ni jambo jema. Tunatambua kwamba idadi ya ajira hizi sio kwamba zinakidhi, lakini lazima kila hatua tuone kwamba ni hatua, na sisi kama wabunge lazima tupongeze na kushukuru. Na tukishashukuru tunajenga hoja ya kuongezewa zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hoja hiyo hiyo, viongozi hufanya mambo manne: hujenga, huboresha, hufanya mambo mapya na hurekebisha pale ambapo walipoishia wenzao hapakukaa vizuri. Na mimi nataka nichukue nafasi hata ile kuajiri ni hatua kubwa ya Mheshimiwa Rais ya kurekebisha, kwa sababu miaka 5, 6, 7 nchi hii ilikuwa haiajiri watumishi. Na wale wanatoka vyuo vikuu wanafahamu miaka ya 90, miaka 10 serikali iliacha kuajiri watumishi hasa katika vyuo vikuu. Kwa kitendo hiki ni hatua nzuri ya kurekebisha. Katika muktadha huo huo, nataka niombe serikali warekebishe mambo mengine mengi, lakini matatu katika utumishi wa umma. Na nataka kuzungumzia utumishi katika vyuo vikuu, kwa sababu mimi pia ni jimbo la Ubungo, pale kuna chuo kikuu cha kwanza Tanzania, chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo nimewahi kupata bahati ya kukitumikia, kwa sababu kufanya kazi chuo kikuu kama profesa ni bahati kubwa, tunamshukuru Mungu. Msingi wa chuo kikuu kwa walimu ni uhuru wa kitaaluma, academic freedom. Yaani mwalimu chuo kikuu lazima anapokaa pale awe na uhuru wa kufundisha na kufanya utafiti na kusambaza maarifa bila woga, bila woga wa kufikiri kwamba ataingiliwa, ataonewa, atashughulikiwa, atabaguliwa au atanyanyaswa. Huu ni msingi ambao unaongoza vyuo vikuu vyote duniani. Ni kwa sababu hii vyuo vikuu duniani vinakuwa na sheria zake. Na sisi tumekuwa na sheria ya vyuo vikuu, kila chuo kilikuwa na sheria yake, lakini mwaka 2005 bunge likatunga sheria inaitwa Universities Act, sheria namba 7 ya mwaka 2005. Lengo ni kulinda uhuru wa kitaaluma katika vyuo vikuu. Na vyuo vikuu vimeanzisha vyombo vyao vya kujiendesha na kujitawala. Kwa kazi kubwa ya serikali ilikuwa ni kutoa sera na mwelekeo na kutoa rasilimali, lakini uendeshaji wa vyuo vikuu unakuwa ndani ya vyuo vikuu vyenyewe. Kule kuna vyombo viwili vikubwa, kuna baraza la chuo kikuu na kuna senate. Senate ndio kama bunge hili. Hili ni jambo la msingi sana ambalo lazima tulielewe, na ipo hivyo duniani. Sasa hizi nyenzo zimewekwa ili vyuo vikuu vijiendeshe na vilinde uhuru wa kitaaluma. Kwa hiyo jambo moja la msingi sana ambalo lazima tulirekebishe ni kuepusha urasimu wa kawaida kuingiza vyuo vikuu, bureaucracy ya serikali. Kwa mfano, vyuo vikuu duniani na hapa Tanzania siku zote huwa vinaajiri watumishi wake, na ndio maana kwenye sheria yetu ambayo nimeisoma, function namba 5 ya mabaraza ya vyuo vikuu is to appoint officers of the institution. Maana yake waajiri wa vyuo vikuu ni mabaraza ya vyuo vikuu, na ajira za chuo kikuu ni za chuo husika. Ndivyo ilivyo duniani, ndio maana inaitwa university, yani university from the word universal. Yani kuna misingi ya vyuo vikuu ambayo inafanana duniani kote. Sasa nataka niulize na mtusaidie jambo kulirekebisha. Katika miaka hivi karibuni, nadhani kuanzia mwaka 2015 16, tumeamua ajira za vyuo vikuu zinaendeshwa na serikali kupitia sekretarieti ya ajira. Hili jambo ni peculiar kwa Tanzania, halipo vyuo vikuu vyovyote duniani. Yaani huwezi na mwingiza na mmeanza kuhamisha mnahamisha walimu kutoka chuo kimoja kwenda kingine. Mwalimu wa chuo kikuu cha Oxford akitaka kwenda Cambridge ana apply, anaomba aajiriwe na Cambridge. Lakini huwezi kukuta serikali inamhamisha mwalimu kutoka chuo kikuu cha Cambridge kwenda Oxford. Hiyo duniani haipo. Kwa hili jambo lazima mliangalie. Muachie vyombo ambao tumeunda kisheria kufanya ajira. Hata hizi ajira za walimu ambao tunazungumza hapa, unaona jambo la kawaida, wanaajiri ofisi ya Rais TAMISEMI. Sheria haisemi hivyo. Sheria ya ajira za walimu ipo katika Tanzania Teachers Service Commission na ipo very clear. Moja ya majukumu ya commission TSC, jukumu namba 3 is to appoint, promote and discipline teachers. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ana jukumu la kurekebisha hapa, na Mheshimiwa Rais moja ajenda yake ni kufanya maboresho na marekebisho. Tumsaidie kurekebisha. Moja ya marekebisho ni kwamba utumishi waache vyombo vya kisheria vifanye kazi zake.
Taarifa, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Getere, taarifa.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa maelezo ya mzungumzaji kwamba kuna sheria ya kuajiri walimu kupitia tume ya walimu, tunaomba ajira inayoendelea sasa hivi ifutwe, tufuate sheria iliyopo sasa hivi.
Mheshimiwa Kitila Mkumbo, unapokea taarifa.
Ninaipokea, ni muhimu serikali ikifanya marekebisho na maboresho. Kama sheria hizi ambazo tumetunga mnaona hazifanyi kazi, leteni tufanye mabadiliko. Ni jambo la msingi kabisa ambalo na hiyo nataka niweke msisitizo kabisa kabisa. Mnaanza kuhamisha walimu kutoka vyuo vikuu kwenda chuo kikuu kingine. Hili nimeshalisema, sio sahihi. Ajira za walimu ni za chuo husika. Kitila Mkumbo akitaka kwenda chuo kikuu cha UDOM ana apply. Sasa nyie mmehamisha walimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano. Area professor environmental economics mmemtoa pale mkaenda kumtupa chuo kikuu cha Mwalimu Julius K. Nyerere cha kilimo na teknolojia ambacho hakina wanafunzi. Yupo pale hana wanafunzi. This is a professor ambaye alikuwa ana supervise wanafunzi pale chuo kikuu pale. Mmemhamisha mwalimu ametoka PhD resource assessment, ana uchungu wa kufanya kazi, amekaa siku mbili tatu, anahamishwa kwenda chuo cha maji kufanya nini? Kwa hiyo kakangu, ndugu yangu, Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, muda wako umeisha. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Huwezi kubishana na kiti. Uamuzi utakaotoa kiti utakuwa ndio final. Kwa hiyo tusikilizane, na kanuni zetu zataka kwamba kiti kikizungumza tunanyamaza kimya. Mheshimiwa Kitila Mkumbo, na kuongeza dakika 4 ili uweze kumalizia hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ubarikiwe sana, upo vizuri. Kwa hiyo hilo nadhani limeeleweka. Mheshimiwa George Simbachawene, tunakuheshimu, umefanya kazi nzuri, naomba hili jambo ulifanyie kazi, ulirekebishe. Jambo la tatu ni ajira za mikataba kwa maprofesa wa vyuo vikuu. Tulikuwa na utaratibu mzuri sana. Profesa akisha kuretire chuo kikuu, vyuo vikuu vinamfanyia tathmini, Akiwa bado ana nguvu, anafanya kazi yake kitaaluma vizuri, anapewa mkataba wa miaka miwili miwili mpaka pale tutakapoona kwamba afya yake ya mwili na kiakili imechoka. Jambo hili tukaliondoa. Sasa ipo hivi, profesa sio kama wanamichezo ambaye kadri umri unavyokuwa anazidi kuchoka. Uprofesa ni kama wine. Wine inavyozidi kukaa muda mrefu ndivyo inazidi kunoga. Uprofesa anavyozidi kukaa muda mrefu anazidi kubobea. Na maprofesa wengi, anafahamu Profesa Ndalichako, maprofesa wengi wanapata uprofesa late 50s na mwanzo miaka 60. Sisi tulibahatisha tu, wengine tulipata miaka 40, tulibahatisha. Lakini maprofesa wengi wanapata uprofesa miaka 50 na kuendelea. Sasa amemaliza tu profesa ndo anaanza kubobea, mnamuondoa. Kwa hiyo tunaomba utaratibu wa zamani. Utaratibu wa zamani ambapo profesa akisha kustaafu anapewa mkataba uendelee. Utaratibu uliopo madhara yake ni nini? Vyuo vikuu vya umma kwa sasa vinaanza kubaki na junior staff. Kwa sababu maprofesa wote ambao wanahitaji kuja Dar es Salaam wanaenda kwenye private universities. Tunamsaidia nani? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili pia Mheshimiwa Waziri aliangalie na alirekebishwe, lirudishwe katika utaratibu ambao ulikuwepo, kwa sababu tunasema if it is not broken don't fix it. Kwa sababu ni kitu kizuri, kilisaidia nchi yetu, kilisaidia vyuo vikuu vyetu. Utaratibu kwa nini uliondolewa? La mwisho ni kuwaombea. Wametufuata maprofesa wa siku nyingi ambao waliajiriwa kabla ya mwaka 78, kabla ya PPF kuanzishwa. Hawa watu hawakuwa kwenye mfumo wa pension, walikuwa katika mfumo wa bima, wanalipwa kitu kinaitwa SSS, Senior Staff Superannuation Scheme. Hawa maprofesa wameondoka chuo kikuu, anapata milioni 10, milioni 20, na baadhi ya wao wameniomba hata ukitaja majina yetu ni sawa tu. Sasa wamebaki maprofesa 180. Hawana pension, wapo tu. Jambo limeshawasilishwa mara nyingi, serikali imelipokea. Tunaomba Mheshimiwa George Simbachawene kupitia kitu chako jambo hili ulimalizie, ili tutunze heshima ya watu ambao wametumika katika nchi hii miaka 30, miaka 40 katika utumishi wa vyuo vikuu. Ni jambo la msingi sana. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tena kukushukuru na kukupongeza kwa mchango. Unaunga mkono hoja. Asante sana.
Mwongo.